Bwana, mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa, ikiwa mimi ni PinkLion, niite Simba wa Pinki, na ili wa kwanza bwana kupata update zetu, hakikisha tu kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. E bwana, Zari the Boss Lady, yule mjasiriamali kutoka kipande kile pale cha South Africa, lakini ikiwa origin yake ni pale Uganda. So Zari the Boss Lady ameweza kuacha hoi na ameweza kuleta maswali mengi sana kutokana na picha ambayo ameweza kuposti, lakini pia kutokana na maneno ambayo ameweza kuongea katika picha hiyo hapo au katika caption hiyo hapo katika picha hiyo hapo ambayo Zari the Boss Lady aliweza kusema kwamba hivi let mercy, let mercy, peace and love be multiple to me and to you too honey. E bwana, kitu hicho hapo ndo kitu ambacho Zari the Boss Lady ameweza kusema kwamba huruma, lakini pia maelewano, lakini pia upendo viwe vitu ambavyo vipo kwake yeye, lakini pia kwa mtu ambaye ni hani wake, ikimaanisha kwa mpenzi wake. Lakini pia akaweza kuweka viemoji fulani vya love, lakini pia akaweza kuweka viemoji fulani hivi kama vile vya kushukuru Mwenyezi Mungu. So kitu hicho hapo bwana kimeenda moja kwa moja kwa mashabiki, na watu wengi hawaelewi kwamba Zari the Boss Lady, je, maneno haya hapa ameweza kumwambia Diamond Platnumz au ameweza kumwambia mpenzi wake wa sasa hivi. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimeweza kuleta utata mkubwa sana, na watu wakishindwa kuelewa kwamba Zari the Boss Lady kitu gani ameweza kumaanisha katika maneno hayo hapo ambayo ameweza kuyasema. Lakini anyway, watu wengi wanafahamu kabisa kabisa kwa sasa hivi Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuzama kabisa katika mahusiano na mwanaume ambaye mpya. Lakini kitu ambacho cha kushangaza mpaka sasa hivi, Zari the Boss Lady hataki kabisa kumwekea hashtag na kumtagi mme wake mpya huyo hapo, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikileta maswali mengi sana. Ni kwa sababu gani Zari the Boss Lady hawataki fans wake waweze kujua akaunti ya bwana wake huyu mpya katika Instagram? Kwa sababu hapa ndiyo maana maswali mengi yanaweza kutokea kwamba Zari the Boss Lady yupo ama ameweza kusema hayo kwa sababu ya mtu nani, kwa sababu mpaka sasa hivi unaweza kuzungumza chochote lakini unaweza usipate jibu, kwa sababu Zari the Boss Lady ni moja kati ya mabinti ambao ni wajanja sana, lakini pia wamekuwa wakielewa kila kitu ambacho wamekuwa wakikifanya na akiamini kabisa moja kati ya vitu ambavyo yeye anaweza kuelewa na anaweza kufahamu kwa nini anafanya, basi ni kutokana na vile ambavyo yeye anataka kufanya. So Zari the Boss Lady ni moja kati ya watu ambao wameweza kuachia gumzo kama hilo hapo, na kila mmoja lazima aelewe tu kwamba Zari ana maamuzi yake katika mahusiano yake na kila kitu ambacho anaongea kina maana yake. Lakini hili hapa watu wameshindwa kuelewa kwamba Zari ameweza kumdirect Diamond Platnumz au ameweza kumdirect. So bwana, Zari the Boss Lady ni moja kati ya binti ambaye anakuwa na huruma sana na anaelewa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya, na Zari pia ni mmoja kati ya watu ambaye kwa sasa hivi amekuwa akimpenda sana mume wake kutoka maelezo, kwa sababu baada ya kuona kama vile Diamond Platnumz amekuwa mmoja kati ya watu ambao amekuwa akimchanganya sana, basi amekuwa akionekana kabisa akideal na akionekana kabisa yupo katika penzi lake na hataki ugomvi wowote kutoka kwa mtu yoyote. Na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kimekuwa kikimgeia respect kubwa sana kwa upande wa Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari siku zote anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wana mambo yake na hataki kabisa mtu yoyote aweze kumwingilia katika penzi ambalo ameamua kulizama. So bwana, Zari ni mmoja kati ya mabinti ambao hawaishiwi ku make headline kutokana na vile ambavyo tu yeye amekuwa akiishi katika lifestyle yake ile ya kifahari sana, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakimfuatilia sana Zari the Boss Lady, kwa sababu isingekuwa rahisi kwa mtu ambaye hajulikani kuweza kufuatiliwa kama vile ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa akijulikana.
So bwana Zari anazidi kusema vitu vingi tofauti tofauti kutokana na life yake, na hivyo ndivyo ambavyo Zari siku zote amekuwa akifanya, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimhate sana Zari the Boss Lady kutokana na vitu ambavyo yeye amekuwa akivifanya, lakini Zari amekuwa akistrict sana katika vitu ambavyo yeye amekuwa akivifanya, na amekuwa hataki kabisa ile minong'ono ama vitu ambavyo watu wengine wangeweza kutaka yeye afanye, bali yeye amekuwa akizingatia zile situation zake, lakini pia zile way zake, bila kujali nani atasema nani wala nani atasema kitu gani, bali yeye ameendelea kuwa katika misingi ambayo ni imara sana na ambayo ingemfanya yeye awe Zari the Boss Lady na wala si mtu mwingine. So Zari anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wako very very smartly, lakini pia wana very confidence enough, na ndio maana Zari anakuwa mmoja kati ya mabinti ambao kusema za ukweli wamekuwa wakipendwa sana na watu wengi, na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa Zari the Boss Lady hajawa Zari the Boss Lady kwa sababu tu from nowhere, but ni vile vitu ambavyo Zari amekuwa akijiwekea, lakini na ile misingi imara ambayo amekuwa akijiwekea katika maisha yake ndio ambayo inamfanya kuwa imara na madhubuti tosha sana katika maisha yake. So tunaona bwana Zari the Boss Lady pia linapokuja katika swala la watoto ni mwanamke ambaye yuko imara sana, na mtu yoyote yule asingeweza kumbabaisha na asingeweza kumwelekeza ni jinsi gani ambavyo angeweza kuwahandle wanaye, lakini Zari anaonekana ni mmoja kati ya mabinti ambao wako very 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 concentrated katika kuhakikisha kwamba watoto wake wanapata mahitaji healthy, lakini pia na kila kitu shelter na vitu vingine kibao vile ambavyo watu wengine wanahitaji kuvipata katika maradhi. So Zari ni mwanamke ambaye ni mchapalikaji sana na anaonekana kabisa ni moja kati ya binti ambaye yuko very smart sana kuhakikisha kwamba kila kitu katika upande wa watoto wake kinakwenda sawa, lakini pia anahakikisha malezi ambayo yeye ameweza kuyapata na yamemfanya yeye kuwa boss lady, basi anaweza kuwapa watoto wake wote. Tumeona there are a lot of things ambazo zimeweza kutokea kwa watoto wa Zari the Boss Lady, lakini definitely ameendelea kuwa mama strong, lakini pia kuhakikisha kabisa pia anaendelea kuwafunda watoto wake na kuwapatia kila kitu ambacho ni muhimu, lakini pia kuhakikisha kwamba hawatii dosari kubwa sana katika upande wake, na huyo ndio Zari the Boss Lady. Na mwingine ambaye wewe utakuwa ukimtaja ama utakuwa ukimzungumzia, huyo ni photocopy, bali Zari atabaki kuwa Zari. Zari bana pia ni mmoja kati ya wanawake ambao kusema za ukweli, usipoweza kumsifia katika swala hili hapa, basi utakuwa wewe utakuwa na matatizo yako binafsi, kwa sababu Zari ni mmoja kati ya watu ambao ni watoto wa Mungu kabisa na wamekuwa wakimwamini sana Mwenyezi Mungu kuliko kitu chochote. Unaweza kuona hata posti za hivi karibuni za Zari the Boss Lady amekuwa akimwongelea sana Mwenyezi Mungu kuliko kitu chochote kile, na akiamini kabisa kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea katika maisha basi ni God's sake, na Mwenyezi Mungu ndio pekee ambaye angeweza kupanga kila kitu kiweze kuhappen katika maisha yako. Hivyo basi kama vile Zari amekuwa akiwafanya fansi zake pia waweze kumwamini Mwenyezi Mungu kuliko kitu chochote kile, kwa sababu Mungu mwenyewe ndio ambaye huamua hiki kiwe na hiki kisiwe. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimfanya Zari the Boss Lady awe imara, lakini pia awe mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa na upendo mkubwa sana kwa fans zake, na amekuwa maisha yake yakiendelea vizuri sana, kwa sababu siku zote ukiwa ukimwamini Mungu katika maisha yako, basi huweza kuishi maisha ya raha na maisha ya furaha kama vile ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa akiishi. So kwa sasa hivi ni kama vile Zari hataki kuangalia kitu chochote kile zaidi tu ya maisha yake yeye, lakini pia na program zake yeye. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na kile kitu ambacho nimeweza kukuambia? So unaweza kudrop comment yako hapo chini ya video, lakini pia na kuweza kusema kwa chochote kitu kile. Lakini pia bwana, usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. E bwana, sisi tunakupenda sana na karibu tena katika media yako hii hapa.